Sasa saizi future inakaaje kwako? Direction ambayo unachukua, collaborations ambazo zinatokea pretty much very soon, because I have one hapo ambao inabidi tusikilize for the first time leo on the radio ambao umeifanya na ndugu yako. Future yako inakaaje saizi?
Yeah, si mbaya kulingana na hali vile iko saa hizi Kenya yetu vile iko.
Yeah.
Ni kujituma tu, lazima ujitume.
Yeah. Lazima. Nitasubiri hii, nitasubiri, inabidi tuache iende, si ndio? Umefanya na Ashtiv, you know what I'm saying?
Yeah, si sijafanya na Steve.
Ama hii sio collab yako na Ashtiv peke yako, eh?
Hapana, hii ni yangu mwenyewe, lakini yenye itafuata hiyo sasa ndiyo yangu na Steve.
Bado haijatoka hiyo.
Yeah, bado.
I thought ni ameweka vocals kwenye hii nitasubiri.
Hapana.
Next ndo atakuwa ameweka.
Yeah, next.
Ashtiv ako studio, inabidi mic yake iende juu kidogo.
Yeah.
Ashtiv, wagwan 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 wagwan, Shakan gang gang gang, kula mic kidogo, wananchi wakusikia, wajue kwamba na wewe yuko kabisa bana mjengoni saa hizi. All good. Mambo vipi?
Yo yo, niko fresh kabisa.
Kwa salama?
Ya, Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia sana.
Ya.
Good to see you again one more time. Kila time tukikuona unakuwaga na new people around you, and that's a very good thing. Kuna kipindi ulikuwa na Shake and Gang.
Ya.
Saizi kama umewaweka kando kidogo, tena uko na Haron, uko willing kabisa bana kuoffer support yako in one way or the other kwa watu ambao unapatana na wao along the way, and that's a very good thing.
Ya, huwa tunafunzwa kwamba kila wakati tuwe tuki make new friends.
New friends, eh?
Ya, ni mzuri hivyo.
Yeah. Huyu Haron mlipatana naye wapi na lini?
Okay, Haron ni jamaa wangu wa karibu 'cause tulikutana kipindi fulani tu mtaani tu, ile unaambia msee, manze mimi ni msanii, unanijua ama unaweza subscribe channel yangu?
Yeah. Yeah, channel yangu na nini, yeah.
Anasema da, hata mimi nishaimba na oh, tunapendana hivyo, anaangalia kazi zangu, so tukapendana kupitia mziki.
Yeah. Yeah. Kupitia music.
Yeah.
I got that kabisa bana. Fast forward, amesema the next one ndo itakuwa collaboration kati yenyu wawili. Unaweza ukasema nini kuhusu hiyo hit song ambayo inakuja?
Yeah.
Ina sound aje?
Okay, ni style fulani, reggaeton moja amazing.
Inakuwaje? Yeah. Okay.
Ya, alipenda hii production ambayo unaenda kuisikiza hiyo ya Subira.
Yeah.
Ni ziti Subira?
Yeah.
Ya Subira ni amefanyia studio yetu yani.
Yeah.
So akasema da, huku kuna kazi mzuri, so tunaweza fanya kitu pamoja.
Yeah.
So tukapanga, tumesha rekodi anytime from today or tomorrow, na tuna video tumesha shoot pia, so inaweza ika drop anytime kwa hii wiki.
Oh yeah. Anytime in a drop. Oh yeah. Okay. Inaweza drop.
Yeah.
Since uko hapa, you know what I'm saying, kuna ndugu yako mwingine ambaye anaitwa Carlson.
Yeah.
Kuna ngoma mliaifanya na yeye, you know what I'm saying. Ngoma ambayo ni nzuri tu.
Yeah. Yeah.
Uko umeishare kwenye YouTube channel yako na Carlson hakufurahia ile ngoma kuwa shared at that time.
Yeah.
Akasema mbona kama hizi picha ambazo ameweka kama audio visual kwenye ngoma mimi sizipendi. You know what I'm saying? Relationship yako na Carlson inakaaje na kwa nini uliamua collaboration ambayo umefanya na yeye iende bila yeye kujua kwamba ngoma yenyewe ndo inaenda, you know?
Okay, kwa kweli hilo swali nikijibu.
Yeah.
Okay, Kaleson ni my brother na ni jamaa wangu wa karibu sana.
Yeah. Okay.
Kila wakati tunapigiana simu, tunasaidiana kwa njia moja au nyingine.
Yeah.
Lakini hiyo production haikuwa project yangu wala ya Kaleson, kwa project ya
Okay. Uwezo, manager Uwezo.
Uwezo, manager Uwezo.
Oh yeah.
Na lakini hatukufanikiwa kufanya video, na nikaona hii wimbo inaweza ikapotea hivi, so nilikuwa naiwekeza tu kwenye YouTube.
Ikae hapo.
So nikasema hakuna haja kwa sababu tutafanya video, cause Kaleson alisema hiyo wimbo ni mzuri, aliua na anaweza kagharamia hata video. Nikasema haina shida, lakini sasa cause tunakaa na ako na mipango mingi na mimi niko na mipango mingi, basi wacha ikae tu kwa YouTube hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Though sasa hakufurahia, na pia mimi kwa sababu namheshimu, ni ndugu yangu, nikaamua nikaitoa kwa sababu vile hakufurahia, sikutaka nimkwaze kwa sababu tuko na safari ndefu ya kwenda pamoja bado.
Yeah. Ukaitoa. Yeah. True story. Like you said, alikuwa na plan ya alisema hata anaweza fanya video because alifeel vibe ya ngoma.
Yeah.
Yeah.
And that's a very good thing wakati unafanya collab na mtu na ako willing ku go lengths fulani kuona project inakuwa successful.
Yeah.
Ni energy ambayo unahitaji kwa watu ambao unafanya nao collaboration. Ashtiv, inasemekana kwamba wewe ni mgumu sana yani. Kwa wasanii wenzako wewe ni mgumu sana.
Okay.
Wewe ni mtu ambaye uko na talent kubwa, lakini wewe ni mgumu sana kwa angle ya mbona huyu jamaa kama anasumbua, especially wakati collab zinatoka.
Mimi ni mgumu.
Unafanya ngoma na huyu, ngoma kali, lakini Ashtiv uko na raha sana. Kama uko na hit song kwa simu yako hutaki kukaa nayo, unataka watu waisikilize, na sometime unaweza ukaivujisha hata.
Okay, ni kweli na tena si kweli, kwa sababu unajua kuna watu wananielewa vibaya, na mara mingi unapoona Unapotazama posti zangu utapata wengine wananilinganisha kama yule Mr.
Yeah. Oh, yeah. Yeah.
Chairman, unaona.
Yeah.
Na okay, ni kweli kwa sababu kila mtu ana maono yake ama ya vile unanielewa, unaona.
Na kuna true story, yeah.
So kuna wengine wananiheshimu na kuna pia wengine wananidhalilisha na kuna wengine pia wananichukua kama yule jamaa wa familia. Unajua ukiwa na wazimu kwa familia na ni ndugu yako, unasema kuja nayo nayo.
Yeah.
Ndio unaona that's why natembea na watu fulani kama kina Kaleson, maana Kaleson ananielewa, unaona.
True story, yeah.
Unapata mwingine tunakwazana, tunataka tufanye kitu, inabidi wanasema ada Ashtiv akiingia studio hakikisheni amezima simu.
Yeah.
Unaona? So wale wananielewa different, different. Na mimi uzuri Mungu alinisaidia, najua vile huyu ananielewa, huyu ananielewa, huyu ananielewa.
Ni tofauti, yeah.
So utapata mtu fulani akiniita twende tufanye muziki, hata naenda bila simu. Utapata mwingine akiniita twende tufanye hivi, naenda kama nimechapa kisanii, nimevaa kisanii. Ukipata mwingine ananichukua hivi, naenda hivyo hivyo.
Hivyo yani, so watu
So pia mimi naelewa, na pia kuna wengine hawanielewi na wengine wananielewa pia.
wenye wako around you kuna wanakuelewa differently, and that's a good thing.
Yep, yeah, kabisa.
One thing ambao sisi wote tunaelewa ni kwamba talent yako ni impeccable, ni kubwa sana, vocals hatari, na nilipenda sana ngoma ambazo ulikuwa unafanya za group back in the days.
Yeah. Yeah.
To expect something like that toka kwako na Haron, ngoma za pamoja nyingi.
Okay, kwa sasa tuko na maproject kadhaa na wasanii fulani, lakini tena okay, nitashikika kwanza kwa sababu saizi nimefocus kwanza na mambo fulani, najua unaelewa.
Una true story, you know what I'm saying?
Kwa sanaa najua ime express sana, na ni kweli saizi kwanza muziki nimetuliza kidogo, maana nataka ni focus kwanza, nisimamishe nyumba kwanza, unaelewa.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
And another thing ni hiyo project hiyo mpya, na niko na project nyingine Imela pia video, na I think pia itatoka.
Yeah.
So niko na project mbili, lakini mambo mengine kwanza wacha yakuwe chini ya carpet kwanza.
Oh yeah. Okay. Oh, true story, you know what I'm saying?
Yep.
Uwezo bado ni manager wako, si ndio? Ama uliachana na ile kabisa yani.
Okay. I wish ningekuwa tungeongea kabla ya mic, lakini kwa sababu muuliza na wananisikiza.
Gang gang gang.
Okay. Uwezo ni rafiki yangu mkubwa sana, ni ndugu yangu mkubwa sana.
Yeah.
Mi napenda kufichua mambo, amenisaidia sana sana.
True story.
Kuna kipindi nilikuwa na tabu na matatizo pia, na alinisaidia, alinishika sana na akanisign kama msanii wake.
Oh yeah. Ehe. Kama msanii wake, yeah.
Na hata nilipokuja hapa interview nikasema Uwezo ni manager wangu, mitandao zote nimeposti Uwezo manager wangu.
Uwezo ni nini, yeah. Yeah. That was good. Yeah.
So mimi nina majukumu ya kwangu, na ambapo Uwezo labda atalemewa kunifanyia, kwa mfano kama kulipa nyumba,
Ya kwako personally. Kufanya. Yeah.
kunivalisha, kulisha familia yangu, unaelewa.
Yeah. Yeah.
So saizi nimekaa sana, nime keep distance kidogo, lakini hatujakosana, but communication haiko sana.
Oh yeah. Yeah.
Huwa tuongei because mimi nafanya mambo zangu saizi kivyangu, lakini hatujakosana na Uwezo, wala hatujakatazana kwamba ati si manager wangu.
Okay. Okay.
Hakuna mahali nilienda nikasema wacha tupangue hiyo miradi, lakini hatuko pamoja sana.
Kuna distance tu kidogo ambao sio mbaya.
Kuna distance, lakini tunaongea vizuri. Tukikutana hakuna uadui.
Yeah.
Lakini hata saizi naweza nikisema nipate nafasi niambie Uwezo nakuja kurekodi, ana noma, ni msee mzuri ya.
Ana noma. Akubali sana.
Yep.
Since umemleta ndugu yako na ni wewe ulifanya hizi ma connection, basi ngoma yake nitasubiri, nitakupa chance wewe ndio introduce kwa watu. Ino ngoma ya Haron wewe ndio uchukue chance ya kuintroduce kwa watu waisikilize for the first time, afu fresh tu. Nafikiri hizo ni honors nzuri sana kupea Ashtiv, si ndio?
Yep.
Since ni ndugu yako, itambulishe ngoma ya Haron kwa wanajeshi, wananchi
Yeah.
Yeah.
wa vibe na.
Okay, yeah. Wasikilizaji, huyu ni Ashtiv na niko na ndugu yangu hapa Haron. Ako na ngoma mpya, ngoma nzuri sana ambayo ni audio nzuri sana na iko pale YouTube. Haron Sailenyi ni jamaa mzuri, anachapa mziki wa Injili, msupport kabisa, msupport kabisa. So anaitambulisha kwa mara ya kwanza kwenye media, na hii ni kama media tour ya Nitasubiri ama Subira.
Yeah. Nitasubiri. Oe.
So mubarikiwe kabisa.
Enjoy nayo.